Save the Children ni shirika lisilo la kiserikali inajihusisha na masuala mbalimbali kuhusu mtoto. Shirika hili lina maono kadhaa yanayohusiana na mtoto. Moja ni haki ya kuishi. Mbili, haki ya kulindwa na kuendelezwa. Tatu, kushiriki katika mambo mbalimbali yanayomhusu mtoto, hasa masuala mbalimbali yahusuyo elimu. Shirika la Save the Children limekuwa na mchango mkubwa sana ulimwenguni kote kuhakikisha watoto wanaokolewa kutoka katika mazingira magumu. Kupitia ripoti ya watu na makazi iliyofanyika katika sensa ya mwaka 2023, ilibainika kuwa watoto wanakaribia asilimia 44 ya Watanzania wote wanaishi kote nchini Tanzania. Hivyo shirika la Save the Children limekuwa likipigia upatu kuhakikisha mtoto wa leo anakuwa salama kesho. Shirika hili limekuwa na miradi mbalimbali ya kuhakikisha kuwa mtoto huyu anakuwa salama. Mwaka 2023, mkoa wa Kagera ulikuwa ni miongoni mwa mikoa iliyokuwa hatarini kuweza kupata ugonjwa hatari wa Marburg. Ugonjwa huu ulikaliliwa kuwa ulikuwa ni ugonjwa uliotoka katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki. Shirika la Save the Children lilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanapigana na ugonjwa huu mpaka kuutokomeza. Kwa kuwa shirika hili linamwangazia mtoto, hivyo halikubaki nyuma kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa salama. Kampeni za hapa na pale ziliweza kuhamasishwa ili kuhakikisha mtoto huyu anakuwa salama. Shirika la Save the Children lilikuwa na watumishi waliobobea waliopita kila kona kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa salama, lakini pia watu wanaomzunguka mtoto wanakuwa salama. Fukwe mbalimbali zinazozunguka mkoa wa Kagera na kule visiwani ziliwekewa vitakasa mikono ili kuhakikisha watu wananawa mikono yao kikamilifu kwa maji safi yanayotiririka, bila kusahau vitakasa mikono, yani sanitizers. Shirika hili lilivigawa vitu hivi kote mkoani Kagera, visiwani na ambapo si visiwani, ili kuhakikisha watu wake wanakuwa salama. Shirika lilitembea kila kona kwa kuvuka maji, kwa barabara, kuhakikisha huduma hii inawafikia kote kwa wananchi. Shirika la Save the Children hakika imekuwa msaada mkubwa katika kulinda afya za wanajamii na wananchi kwa ujumla.
Kwa kifupi kabisa tuelezee Save the Children akina nani na wana maono gani na wamekuwa na.
Na hapa tumsikilize mratibu wa shirika hili la Save the Children mkoani Kagera, Bwana George Daniel Sungwa.
Kwa majina ninaitwa George Daniel Sungwa, ninatokea shirika lisilo la serikali la Save the Children ambalo limekuwa likishirikiana na serikali katika kupambana na majanga ya magonjwa ya mlipuko. Save the Children imekuwa ikihamasisha mafanikio katika ulimwengu ambao unawatendea watoto na kuwasaidia kufikia mabadiliko ya haraka na ya kudumu katika maisha yao. Sasa katika kuhakikisha hayo yote, Save the Children imejikita katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza linahakikisha kwamba kila mtoto anakuwa na haki ya kuishi, yaani kwamba kila mtoto hakuna mtoto ambaye anafariki kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika. Hilo ni jambo kuu la kwanza. Kwa hiyo linajitahidi sana kuhakikisha kwamba vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vinaepukika. Lakini jambo jingine linahakikisha watoto wote wanaweza kujifunza kutokana na elimu bora ya msingi na wanapata elimu zote ambazo zinakuwa zinatakikana kwa level zao. Lakini jambo la tatu, Kama nilivyosema, mambo matatu ni kwamba inahakikisha mtoto analindwa dhidi ya ukatili, na linahakikisha kwamba ukatili wowote juu ya watoto hauvumiliki. Sasa kwa hapa mkoani Kagera, shirika la Save the Children kama tulivyosema kwamba lina hayo mambo na maono hayo, lakini pia limejikita katika maeneo makuu mawili ya utekelezaji. Linatekeleza shughuli za maendeleo, lakini pia linatekeleza miradi ya kupambana na majanga ya dharura. Kwa hapa Kagera, baada ya kupata taarifa ya kuwepo na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, shirika la Save the Children kama ilivyo katika utekelezaji wake wa miradi ya kupambana na majanga ya dharura, liliona ni vyema kuja kuitikia kwa kushirikiana na serikali kupambana na ugonjwa huu wa mlipuko wa virusi vya Marburg ambao uliotokea katika mkoa wa Kagera. Kama tunavyoelewa kwamba yote haya ni kuhakikisha kwamba mtoto ambaye ni mwathirika mkuu wa milipuko anakuwa salama. Hivyo katika kupambana na ugonjwa huu wa Marburg, shirika lilijikita sana katika upande wa uhamasishaji wa usafi wa mazingira, ikiwa ni sambamba na matumizi sahihi ya maji, na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii inajikinga na mlipuko, lakini pia watoto ambao ni waathirika wakubwa wa uchafuzi wa mazingira wanakuwa salama. Kwa tumepita katika maeneo mbalimbali kuhamasisha usafi wa mazingira, ikiwa ni sambamba na ugawaji wa vifaa vya kunawa mikono pamoja na sabuni ili kuweza kujikinga na magonjwa yote ambayo yanaweza yakatokana na uchafu, lakini pia yanayoweza kuambukizwa kutokana na vimelea ambavyo vinapitia katika mikono yetu.
Shirika la Save the Children kama ilivyo maono yake kuhakikisha mtoto anakuwa salama na wale wote wanamzunguka mtoto wanakuwa salama. Shirika lilifunga safari kuelekea katika maeneo mbalimbali ya visiwa. Shirika lilichanja mbuga kweli kweli na kuelekea katika kisiwa kinachopatikana katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, nacho sio kingine bali ni kisiwa cha Bumbire. Shirika imekuwa ni jadi yake katika kushirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali ili kuhakikisha mtoto anaendelea kulindwa na wale wote wanaomzunguka mtoto pia wanalindwa. Na hapa shirika liliambatana na afisa afya wa mazingira wilaya ya Muleba, Johannes Francis Mtoka, na alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Johannes Francis Mtoka, ni afisa afya mazingira wilaya ya Muleba. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mdau wa Save the Children ambaye tumeanza naye zoezi hili kuhusiana na uhamasishaji wa usafi mazingira na usalama wa maji kwenye miambao iliyoko Ziwa Victoria. Kwanza kabisa tulianza shughuli hii kwa hapo awali tulianza na mwambao wa ziwa tukamaliza, lakini sasa hivi tuko visiwa, tumefanya kazi, tumeendelea kufanya kazi katika visiwa mbalimbali kwenye kata Bumbire, kata Mazinga na kata Ikuza. Lakini tulianzia kisiwa cha Nyaburo tukitoa elimu ya afya kuhusiana na utunzaji wa usafi wa mazingira pamoja na utumiaji wa maji salama, ambapo mwitikio kwa wananchi wa visiwa ambavyo tumeweza kufikia, nitataja baadhi ya visiwa vichache ambavyo tumeweza kufikia. Kuna kisiwa cha Nyaburo, kuna Kitua ambayo maarufu kama Rushonga, lakini pia tumeweza kufikia kisiwa cha Kinagi, tumekwenda kisiwa cha Iroba, Ihumbo, Mchangani na visiwa vingine ambavyo viko katika kata za Mazinga pamoja na Ikuza.
Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaokaa mwambao wa visiwa hivi, hasa maeneo ya miaro yote, yanakuwa katika hali ya usafi. Tunahamasisha, ambapo wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana baada ya kuona kwamba mdau amefika hapa, ameweza kusapoti vitu mbalimbali. Kwanza amesapoti uwezeshwaji kwa watumishi ambao wamekuwa wakienda, amewezesha mdau wa Save the Children ameweza kuwezesha swala la mafuta la usafiri kuzunguka kwenye visiwa hivi ambavyo viko ndani ya Ziwa Victoria katika halmashauri ya wilaya ya Muleba. Lakini mdau huyu huyu ameweza kuwezesha ugawaji wa ndoo kwenye ofisi za vijiji, ndoo za kunawia na sabuni za miche, lakini pia sabuni za maji kwa ajili ya kunawa kwa maji tiririka, kama mifano mojawapo, ambapo ndoo hizo zimewekwa katika maeneo ya makambi, katika maeneo ya ofisi za vijiji na kata, na katika maeneo ya BMU. Kwa kushirikiana na BMU, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, pamoja na uongozi wa BMU, kwa pamoja wamekuwa wakishiriki katika zoezi hili kwa kufanya hamasa kupitia njia ya mikutano.
Shirika limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mazingira ya Ziwa Victoria yanabaki kuwa tulivu na salama kwa viumbe hai. Kama mnavyofahamu, limekuwepo ongezeko kubwa la plastiki katika maziwa yetu, lakini shirika la Save the Children limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mazingira haya yanakuwa safi kwa viumbe. Shirika limekuwa na tamaduni nzuri ya kugawa vifaa mbalimbali kama ndoo za kunawia mikono na vitakasa mikono, kuhakikisha watu wananawa kwa wakati ili kuweza kuzuia vimelea mbalimbali vya magonjwa. Lakini sio hayo tu, shirika limekuwa likitoa elimu mbalimbali kuhusu masuala ya afya na usafi wa mwanadamu. Shirika limekuwa likishirikiana na viongozi mbalimbali wa sehemu mbalimbali, na hapa ni kiongozi anahusika na kisiwa hiki cha Bumbire. Kwa cheo chake ni mtendaji wa kata ya Bumbire, nayo sio mwingine bali ni Mary Goretti Kokulegia.
Naitwa Mary Goretti Kokurengea Gervas, ni mtendaji kata ya Bumbire. Tunashukuru sana kuona ni namna gani serikali imeshirikiana na shirika la Save the Children kuhakikisha kwamba hili swala la uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa mazingira linahusisha pia watoto, kwa sababu watoto ni wanajamii, watoto ni wananchi. Habari ya kwamba watoto ni taifa la kesho, sisi tunasema kwamba watoto ni taifa la leo, kwa sababu hata ukiangalia kwenye jamii zetu watoto ni walipa kodi wazuri. Wananchi wanafanya maemezi na manunuzi kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya watoto. Unakuta baba na mama wanatafuta chakula kwa ajili ya watoto. Katika kutafuta chakula hicho na kununua, wanalipa kodi. Wazazi wanatafuta mavazi kwa ajili ya watoto wao. Katika kununua mavazi hayo wanalipa kodi kwa serikali. Wito wangu kwa wazazi, watoto ni taifa la leo na watoto ni wanajamii. Tuendelee kuwalinda watoto kupitia sheria ya ulinzi wa mtoto. Hasa hasa tunavyosema hili swala la kiafya, tuhakikishe tunawafundisha watoto kuhusu kujistiri. Tuwafundishe akibanwa haja aende chooni, tuwafundishe akitumia vitu akabaki na taka akazitupe kwenye shimo la takataka, sio kuzitupatupa ovyo. Tuwafundishe watoto kunawa mikono mara kwa mara, kwa sababu inawasaidia kutunza afya yao.
Ili kujenga uelewa wa masuala mbalimbali ya afya, shirika limekuwa likishirikiana na madaktari wa kada mbalimbali kuhakikisha wanatoa uelewa kwa wananchi wao. Na hapa ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muleba, Dr. Deonadi.
Kisaka.
Kwa majina naitwa Dr. Deo Donald Kisaka, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Nichukue fursa hii kuwashukuru shirika la Save the Children kwa msaada waliotupa wa kufanya usimamizi shirikishi katika visiwa vinavyopatikana katika eneo letu katika Ziwa Victoria. Tumefanya kazi hiyo kwa takribani siku 10 ikiambatana na ugawaji wa vifaa vya woshi ambavyo vinahusika na utakasaji wa mikono, sabuni, ndoo pamoja na vifaa vya kunawia. Sambamba na hilo, tuliendelea kutoa elimu ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko kwa kuwaasa wananchi wanaopatikana kando kando ya Ziwa Victoria, lakini na wanaopatikana visiwani kwa ajili ya kufuata taratibu za afya za unawaji wa mikono, lakini vile vile kujenga vyoo bora. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa siku 10 ambazo tumepeleka timu imekaa visiwani kwa ajili ya kufundisha kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Tulianzia kata ya Kerebe katika kijiji cha Kerebe, lakini tukaenda kijiji cha Makibwa, vile vile tulienda katika kata ya Bumbire ambako tulipita katika kijiji cha Nyabulo, Lushonga, Kinagi na maeneo yote ya Bumbire, lakini tulihamia Ikuza kuanzia Chembuzi, Mulumo na Mazinga, lakini tulimalizia Ikuza. Katika kata yote ya Ikuza, katika kata zote 4 za zinazopatikana visiwani tulipita, lakini na vile vile tumepita katika maeneo ya mialo mikubwa kutoa elimu ya usafi wa mazingira na kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Na huyu ni Dr. Isesa Ndakanike, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera.
Dr. Isesa Ndakanike, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera baada ya kupata mlipuko wa Marburg iliweza kuhusisha wadau mbalimbali mapema iwezekanavyo, ambao kwa njia moja au nyingine imekuwa ikishirikiana nao katika utoaji wa huduma, lakini katika udhibiti wa magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mlipuko. Baada ya kupata mlipuko na kuona kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuhusisha wadau mbalimbali, mdau mmojawapo ambaye ni muhimu sana kwa mkoa wetu, mdau ambaye ni NGO ambaye imekuwa ikitusaidia hata kabla mlipuko huu wa NGO ya Save the Children, ni kwamba tulihusisha mapema iwezekanavyo. NGO hii imeweza kutusaidia na tumeweza kushirikiana nayo, na tangia mwanzo imeweza kuhusishwa katika mambo mbalimbali. Jambo ambalo ni la muhimu kabisa, wadau wote ambao walifika mkoa wa Kagera ikiwepo ya NGO ya Save the Children, ni kwamba ilihusishwa katika kutengeneza timu ambazo zilikuwa zimehusishwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Marburg. NGO hii Save the Children ni kwamba kwanza ilihusishwa katika wadau wote ambao walikuwa wamehusishwa kimkoa na kuweza kutengana. NGO hii ilihusishwa hasa kwenye mambo ya utoaji na utahadharishaji, lakini na uhamasishaji wa jamii juu ya kujikinga na ugonjwa wa mlipuko huu ambao ni RCC. Kwa hiyo NGO hii iliweza kupitia sehemu zote ambazo zimehusika, ikiwepo halmashauri ya wilaya Bukoba DC, Bukoba Manispaa, Misenyi, Muleba na sehemu zingine zote ambazo zilikuwa zinahusika ili kuweza kuzipatia taarifa mbalimbali. Lakini pia ilihusika katika ugawaji wa vipeperushi na matangazo ambayo yamesaidia sana kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na kujikinga, lakini pia endapo mwananchi atapata tatizo basi ajue namna ya kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Lakini kupitia Save the Children pia mkoa umefaidika sana. NGO hii iliweza kujihusisha na utoaji wa au ugawaji wa vifaa kinga ambavyo ni vifaa vingi sana, tumeweza kuvigawa sehemu zote ambazo zilikuwa zimehusika Kwenye vijiji vyote na kupitia watoa huduma ngazi za jamii, lakini pia kupitia watoa huduma wetu kwenye vituo mbalimbali vyote ambavyo vilihitaji vifaa kinga, ikiwepo sanitizer na vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika na ndoa za kunawia na vitu vingine vyote. Lakini kitu kingine ambacho NGO ilijihusisha na urekebishaji, lakini pia ujenzi wa miundombinu sehemu za kunawia na sehemu za kujikinga na maradhi mbalimbali kupitia kwenye vituo vyetu, lakini kwenye mialo, sehemu za ziwa na sehemu za visiwani na sehemu zingine zote. Lakini kupitia NGO hii pia imeweza kutufikisha kwenye visiwa vyetu vyote 38 ambao viko ndani ya mkoa wa Kagera, ikidhibiti upande wa OSH ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kujikinga, lakini pia kuisaidia jamii isiweze kutapakaza au kueneza ugonjwa, lakini pia kumkinga mgonjwa endapo ana magonjwa asiweze kueneza watu wengine. Kwa hiyo kupitia Save the Children tumeweza kutembea visiwa vyote tukiwa tunaelimisha jamii, lakini pia tukiwa tunagawa vifaa kinga, lakini pia tukiwa tunachukua tahadhari zote za surveillance endapo mtu yoyote mhisiwa au mtu yoyote ambaye atapatikana akiwa na matatizo, basi kupitia NGO hii ilikuwa inaweza kutusaidia na kuweza kumsafirisha sehemu yoyote ya muhimu ambayo ilihitajika ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Kupitia Save the Children tumeweza kufanikisha kwa kushirikiana na wadau wengine wote ambao walikuwepo mkoa wa Kagera, wakiwepo WHO na UNICEF na wengine wote ambao walikuwa pamoja wakishirikiana, tumeweza kuokoa mkoa wetu na kuepusha ugonjwa huu kuweza kuenea madhara zaidi kwenye sehemu zingine. Tumeweza kucontain au kuweka ugonjwa kudhibiti katika sehemu moja ambao ulikuwa umeenea, lakini na kuwezesha kabisa kutoa huduma kwa wale ambao tayari wamekuwa wameshaathirika, kuwapatia huduma sehemu maalum ambazo zilikuwa zimeandaliwa, lakini pia kuwapatia matibabu, lakini pia kuwafuatilia wengine wote waliokuwa wamehisiwa na kuwaweka sehemu maalum. Imetuwezesha kudhibiti ugonjwa kwa muda mfupi na kwa mafanikio. Tunashukuru sana, tunaalika na wadau wengine wote waweze kuungana na NGO ya Save the Children ambayo imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa mkoa wetu wa Kagera. Tualike na wadau wengine, tuungane kwa pamoja, tunaweza kufika. Asanteni.
Ni jukumu la kila Mtanzania na kila mwananchi wa Afrika na kila mwananchi wa dunia yote kuhakikisha anamlinda mtoto dhidi ya changamoto zinazomkabili mtoto, kama lilivyo shirika la Save the Children lilivyo mstari wa mbele kuhakikisha mtoto analindwa na mtoto anabaki salama. Ukimlinda mtoto, umeilinda dunia nzima.